Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki, maoni ya mashabiki wa Mange Kimambi wakimuuliza Mange Kimambi mwenyewe kuhusu Zuchu pamoja na DIAMOND Platnumz. Moja kati ya maoni haya yamenishtua sana. Maswali haya ya mashabiki hawa wa Mange Kimambi wakimuuliza Mange Kimambi kuhusu Zuchu ni jambo ambalo limenishtua kinoma. Kama ni kweli, mambo kwa kweli ni mazito. Shabiki huyu alikuja akaanza kwa kusema kwamba Mange, ni kweli king'ang'anizi ako na mimba? Mange Kimambi, ni kweli Zuchu yuko na mimba? Moja kati ya shabiki ambaye amemuuliza Mange Kimambi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inavyoonekana huenda ni kweli. Inavyoonekana huenda ni kweli. Shabiki mwingine huyo akajibu hivyo, akimjibu huyo ambaye ameuliza Mange, ni kweli king'ang'anizi ako na mimba? Lakini shabiki huyo akamjibu akasema kwamba inavyoonekana ni kweli, huenda lisemwalo lipo. Je, wewe mwanafamilia ulikuwa unafahamu taarifa hizi kwamba huenda Zuchu akawa ni mjamzito? Lakini hebu acha tuendelee kuyasoma maoni haya ya mashabiki hawa wa Mange Kimambi, wanazungumza nini baada ya kuendelea kumuuliza Mange Kimambi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja tusubiri ukweli kutoka kwa dada wa taifa. Hapa tumempa homework, tujiandae kuja kupewa, tuwahi kwenye app. Tuwahi kwenye app, Zuchu achafua hali ya hewa. Yani mashabiki hawa wanadai ya kwamba wasubirie Mange Kimambi atakuja waambie nini, wajiandae kwenda kwenye app, kwenda kutazama Zuchu amechafua hali ya hewa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mapya tena haya, mbona mpaka huruma sasa? Kama ni kweli Zuchu ana mimba, namuonea huruma sana, kwa sababu huu ndo mwisho wa Zuchu, kwa sababu huu ndo mwisho wa Zuchu. Alafu mbona mnang'ang'aniza kwamba Zuchu ni king'ang'anizi? Hapana, Simba ndo king'ang'anizi, huyo kutwa kumposti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena Simba ndo kafa kaoza. Nenda TikTok ya Simba, Instagram, anapenda sana kumposti, yeye ndo kafa kaoza. Akiwa na mimba kuna shida gani? Mbona kawaida tu. Zuchu akiwa na mimba kuna shida gani? Mbona kawaida tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ako na nyota lazima apewe mimba. Zuchu ako na nyota lazima apewe mimba. Hauoni nyota sasa anatembelea DIAMOND Platnumz? Hiyo ni nyota ya Zuchu. Kwa hiyo kama na mimba haina shida, acha amzalie Simba. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akisema kwamba wewe king'ang'anizi kashambebea Mondi mimba. Wewe king'ang'anizi kashambebea Mondi mimba. Hatari mbona? Kama ni kweli kajua kutumia fursa vizuri. Kama ni kweli Zuchu amembebea mimba DIAMOND Platnumz, unaambiwa kajua kutumia fursa vizuri. Kajua kutumia fursa vizuri. Lakini watu wanaenda mbele, wanarudi nyuma, wanaangalia watangulizi wa Zuchu walifanya nini baada tu ya kumzalia mtoto DIAMOND Platnumz. Wanakuja wanamwangalia Zari the Boss Lady, baada ya kumzalia watoto wawili waliachana. Baada ya kumzalia watoto wawili waliachana. Tunakuja kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto na yeye baada tu ya kupata mtoto mmoja, mtoto ambaye amekuwa na masekeseke, amekuwa na kizungukuti, amekuwa haeleweki baba yake ni nani, ni DIAMOND Platnumz au ni nani? Na yeye baada ya kupata mtoto yule waliachana. Tunakuja kwa Tanasha Donna Oketch, baada ya kumpata NJ Tom Kaka, pacha wa DIAMOND Platnumz, waliachana. Je, Zuchu yeye akimpata mtoto ataolewa au na yeye atafata njia walizozifata watangulizi wake? Kwa sababu DIAMOND Platnumz amekuwa na kawaida hiyo sana.
Yaani amekuwa na kawaida hiyo kwamba ukimpatia mtoto tu basi biashara yako na yeye imeishia hapo. Sasa Zuchu kama kweli ana mimba na akabahatika kumzalia DIAMOND Platnumz, je, atafata njia ya watangulizi wake au yeye atachonga njia yake peke yake? Atapita njia waliopita kina Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna, au yeye atapita njia yake peke yake? Na kama akipita njia yake peke yake, basi Zuchu ndiye atakuwa mke wa DIAMOND Platnumz. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.